Falamma maridha Amiru Taimimi maradhul maut, alipofikia sasa amepata maradhi ambayo ndiyo ya kumuondoa duniani. Dakhala alaihi asbah asahaba, wakaingia kwake yeye watu wake marafiki zake. Fawajaduhu yabki, wakamkuta analia. Faqalu ma yubkika, kitu gani kinachokuliza ya Amir ibn Abdillahi Taimimi? Wakad kunta wa kunta wa kunta, haika wewe ulikuwa kadha ulikuwa kadha. Ai isharatun ila ma kana alaihi min attuqa wassalah, ishara ya yale aliyokuwa mema anayofanya kwa ajili yao. Sasa walia nini? Faqala wallah ma abki hirsan ala dunya, msije mkadhani ninalia kwa kuwa na pupa ya hii dunia. Au jazaa min almaut, au msije mkadhani nalia kwa kuyahofu mauti. Wa innama abki litauli safar, lakini mimi nalia kwa safari kuwa ndefu. Wa qillata zadi, na masurufu zawadi nilizoenda nazo kwenye hii safari ndefu imekuwa ni chache. Yani yote aliyoyafanya, lakini anasikitika, analia kwamba alichoenda nacho ni kidogo. Walaqad amsaitu baina suudi wal hubut, mimi nilivyoishi ni kama tu nimepanda kijilima nimeshuka. Sasa nilichobeba naona hakitoshi. Kijilima nimeshuka, sasa nilichobeba naona hakitoshi. Ima ila aljanna, ima safari iwe ni peponi, wa ima ila nar, au safari iwe ni motoni. Fala adri ila ayyuhuma aswir, na sijui ya kwamba nitaelekea katika nyumba ipi kati ya mbili hizo, kati ya pepo au moto. Thumma talaffadha anfasuhu wa lisanuhu ratban bidhikrillah, kisha akakata roho yake na ulimi wake ni mbichi kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndio salafu saleh, hawa ndio waliomwelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa ndio wanafunzi wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa ndio tunaotakiwa tuwaige salafu saleh ambao walikuwa katika karne zilizokuwa bora. Sasa na sisi tutambue ya kwamba kama ambavyo alivyotuambia Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu, wala aqulu karrama Allahu wajha, kwa sababu hii ni mila ya Mashia kumtukuza zaidi Ali kinyume na masahaba wengine wote wanatakiwa radhiyallahu anhu. Ama huyu kusema karrama Allahu wajha, wana asbabu zao ambazo maanzalallahu biha min sultan.